Mapendekezo ya kuongeza hatamu ya rais yaliyotolewa na seneta wa kaunti ya Nandi Samson Cherargei. Chama hicho kimesema kuwa mapendekezo hayo ni ya Cherargei mwenyewe na kuwa sio maoni ya UDA. Cherargei amependekeza kuongezwa kwa hatamu ya rais kutoka miaka 5 hadi 7, akidai kuwa rais anahitaji muda wa kutosha ili kutekeleza majukumu yake na ahadi alizopeana wakati wa kampeni.
So ladies and gentlemen, that's what I wrote to the National Dialogue Committee.
Mapendekezo ya seneta wa Nandi Samson Cherargei kuongeza muhula wa rais hadi miaka 7 yamekashifiwa vikali, huku chama tawala kupitia katibu mkuu wake Cleophas Malala kikijitenga na mapendekezo hayo. Kupitia taarifa kwa vyombo vya habari, chama hicho kinasema kuwa chama cha UDA kinaheshimu maoni ya kibinafsi ya seneta, lakini haswa kuhusu mada iliyorejelewa, maoni hayo yaakisi mitazamo ya chama cha UDA au kiongozi wake ambaye ni Mheshimiwa Rais William Ruto. Rais aliapa kuheshimu, kudumisha na kutetea katiba ambayo iko wazi na yenye ukomo wa muhula wa rais. Cherargei siku ya Ijumaa alipendekeza kwa kamati ya kitaifa ya mazungumzo ya uwiano kupendekeza ongezeko la muhula wa urais, akisema kwamba muda aliopewa rais hautoshi kutimiza ahadi alizopeana wakati wa kampeni. Akizungumza na wanahabari siku ya Jumatatu katika majengo ya bunge, seneta huyo alishikilia kuwa ana uhuru wa kupeana maoni yake.
I know there is this small matter of extension of presidential term limit. I have explained that in 5 years, this country is in campaign mode. 1 year is lost during that preceding an election because of campaign. Immediately after election, we lose 1 year through the litigation process and formation of cabinet, settling down of government. So in total, you lose 2 years in 5 years, which only reduces 3 years for government to work. I think we would be expecting the miracles that happened 2,000 years ago of Jesus Christ for somebody to transform the country within 3 years. And therefore, I'm proposing that let us move to 7 years so that we desist from putting the country into a continuous campaign mode.
Seneta huyo wa Nandi ameitaka timu inayoongoza mazungumzo ya uwiano kuheshimu maoni yote yanayotolewa.
That is why I thought I should give the correct perspective of what I'm proposing, and I'm willing to follow through. What I'm urging the National Dialogue Committee is not to be swayed by collective emotional blackmail by individuals not to hear each and every opinion. The beauty of this country and democracy is that we should respect each other. We should respect the opinion and the expression that we share as a country so that we move forward into the future of limitless opportunities.
Pendekezo hilo limepingwa vikali katika ulingo wa siasa. Brian Amwai, Look Up TV.
Naam, asante sana Brian.